Ikiwa ni siku chache zimepita tangu mkuu wa wilaya Mufindi Jamhuri William kufanya ziara na kuzungumza na wakulima wa zao la chai na wafanyakazi wa kiwanda cha MTC na kuagiza wakulima hao na wafanyakazi kulipwa stahiki zao. Maagizo haya yametekelezwa, ambapo pia ameagiza bodi ya chai nchini na Wizara ya Kilimo kutegua kitendawili kinachowasumbua wakulima hao pamoja na wafanyakazi. Jamhuri William amefika katika kiwanda cha chai MTC Mufindi Tea and Coffee Limited Itona Factory kwa lengo la kuwasikiliza tena wafanyakazi wa kiwanda hiki waliomuomba awatembelee, ambapo hapa anaanza kusikiliza kero pamoja na shida zao.
Hii mishahara kwa kweli, angekuwa sio mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa, hizi hela tungepata hata leo. Huyu mwekezaji naona hafai. Ingekuwa yupo anayefaa, mkuu wa wilaya unaweza kutuletea.
Naomba muingie ndani muone shida iko wapi. Kama shida ni serikali, basi muone namna gani mnamsaidia huyu mwekezaji. Kama shida ni mwekezaji, hebu kaeni naye na yeye muone kwamba shida yake ni nini.
Lakini pia tunaomba TAKUKURU waje watufanyie hesabu pamoja na wewe mheshimiwa, ili tuone wapi tulikuwa, tupo wapi na tunaenda wapi, tutafikia wapi.
Swala kama hili Rais Dr. John Pombe Magufuli angeweza kulimaliza ndani ya nusu saa, amelimaliza kila kitu. Mkwamo huu unasababishwa na mamlaka za serikali ambazo rais amewapa kazi ya kufanya kwa niaba yenu, hawatimizi wajibu wao. Ndugu zangu, mimi naomba nichukue nafasi hii kupeleka ujumbe kwa bodi ya chai. Bodi ya chai wana jukumu kubwa sana la kuondoa mkwamo huu. Na hizi salamu naomba zimfikie Wizara ya Kilimo, kwa maana ya waziri na katibu mkuu. Jamani, hawa wasipotekeleza wajibu wao, maana yake hawamsaidii rais wetu.
Kwa upande wake, CFO, Chief Finance Officer wa kiwanda hiki, anakiri kupokea malalamiko ya wafanyakazi hawa na kueleza hatua zilizochukuliwa mpaka sasa.
Ni kweli kabisa tunadaiwa. Ni kweli tumeonekana kama ni watu wadanganyifu. Ni kweli nakubali. Lakini naomba tu kwa heshima yako, kwa unyenyekevu, uchunguze ili nawe utupatie mwongozo ili ionekane kweli, je, tunafanya kwa kimakusudi ama ni changamoto ambayo tunahitaji pia nasi usaidizi. Nimepunguza hizo madeni mpaka imebaki bilioni 6. Saa hii tukiongea tuko katika kuongea ili tuone hizi madeni tutapunguza haje ifike zero ili kampuni iendelee.
Mtazamaji, licha ya wakulima na wafanyakazi kuitupia lawama kampuni ya MTC na kutokuwa na imani na mwekezaji, bado mkuu wa wilaya ameitaka Wizara ya Kilimo na Bodi ya Chai nchini kuhakikisha wanatatua kero za wafanyakazi hawa, sanjari na kuiagiza TAKUKURU kufuatilia mwenendo wa mauziano ya kampuni hii, kwani inaonekana kuna mkanganyiko mkubwa baina ya aliyeuza TRA pamoja na mwekezaji wa sasa.